Shirika la Pastoral Women Council linafanya kazi katika jamii za kifugaji kwa lengo la kuwainua wanawake kiuchumi, kielimu pamoja na kiuongozi. Tumekuwa tukifanya miradi, tukitekeleza miradi mbalimbali katika wilaya ya Ngorongoro, Monduli pamoja na Longido. Na walioko nyuma yangu ni baadhi ya wasichana wa kifugaji wanaoishi katika wilaya ya Ngorongoro ambao tunafanya nao katika mradi unaoitwa Energize kwa lengo la kuhamasisha jamii kuhamia katika matumizi ya nishati mbadala ili tuweze kutunza mazingira yetu. Hii mradi huu umekuja kwa lengo la kusaidia wale wasichana ambao walishindwa kuendelea na shule kulingana na matatizo mbalimbali, mengine ya kifamilia ama ya kiafya. Na wasichana hawa ni wasichana ambao wana umri kati ya miaka 18 mpaka 25, ambao ni wazawa kabisa wa wilaya ya Ngorongoro. Tumewapata kwa kupitia viongozi wa vijiji kwa kutangaza mradi huu wa Energize, na viongozi wakaweza kupendekeza majina ya wasichana ambao wanaamini kwamba baada ya kupitia mafunzo haya wanaweza kurudi katika jamii yao na kuleta mabadiliko. Kabla ya kuingia katika masuala ya nishati mbadala, tulikuwa na miezi 3 ya kujifunza masuala ya kompyuta kidogo, masuala ya afya ya uzazi, tukajifunza pia masuala ya lugha, Kiingereza kidogo na ujasiriamali. Na baada ya hapo waliweza kupata mafunzo ya biogas, jinsi ya kutengeneza mtambo wa biogas pamoja na mafunzo ya sola, ambao sasa tutaingia mkataba, tumeshaingia mkataba na hizo kampuni ili wao vijana waweze kufanya nao kazi. Itakuwa ni chanzo cha mapato kwa ajili yao wenyewe, lakini pia itakuwa ni chachu katika jamii yetu. Na pamoja na kwamba tumejifunza masuala haya ya biogas na sola, tumekuwa tukiwasisitiza sana wasichana hawa kwamba waendelee na ujasiriamali mdogo mdogo. Kama tunavyowaona hawa, kuna wengine ambao wana vipaji vya kusuka, kuna ambao wanajua kushona shanga. Kwa hivyo tumekuwa tukiwahamasisha ya kwamba wanavyorudi vijijini mwao huko wasiache kufanya hivyo, sababu kitakuwa ni chanzo cha mapato katika maisha yao. Waliopita katika mafunzo haya ni jumla ya wanafunzi 35, lakini waliosoma masuala ya sola na biogas ni wanafunzi 25 ambao ndio baadhi yao wako hapa. Katika wilaya ya Ngorongoro, PWC ndio shirika la kwanza kufanya mradi kama huu, na lengo letu ni kuwafikia wanawake 100 wanaotoka katika jamii za kifugaji, sana sana wilaya ya Ngorongoro, na tumeshawachagua jumla ya wanafunzi 70 ambao wataingia katika cohort nyingine. 35 wameshaanza na wale 35 wengine watakuja kusoma katika cohort nyingine. Mahusiano yapo. Lengo letu sisi ni kuhamasisha vijana hawa waendelee na ujasiriamali mdogo mdogo na sio tu masuala ya nishati mbadala. Na ndio maana tunawapa fursa wakati wakiwa free wanaweza wakaendelea kufanya shughuli zao za kusuka, kushona shanga, na pia tumewafundisha jinsi ya kujitangaza waweze kukuza soko la fani zao hizo ambazo wanajua wenyewe.
Katika mafunzo haya ya Energize nimejifunza umuhimu wa biogas. Nikitoka hapa nitaenda kuelimisha watu kijijini jinsi ya kutumia biogas. Pia mimi kama mimi nitatumia biogas kama nilivyojifunza huko shuleni. Ushauri wangu kwa PWC, mimi nawashukuru kwa kutupa hii nafasi ya mtambo huu, kwa sababu ametuwezesha sisi kama wasichana kutuinua kimaisha na kutukomboa kimaisha. Pia mimi nikitoka hapa kwenda kijijini nitawahamasisha wasichana wenzangu tuachane na hizi mila potofu zilizopitwa na wakati, tuendelee tujiendeleze kimaisha zaidi, kwa sababu siku zote hamna, tunasema 50 kwa 50, wanaume kwa wanawake tuko sawa. Sio tunasema wanawake hawawezi, lakini wanaume wanaweza. Lakini kutokana na biogas tulivyojifunza tumetambua kwamba wanawake tunaweza na wanaume wanaweza. Kwa hiyo unaposikiaga kwamba mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo, shingo linaweza kufanya kila kazi. Kwa hiyo mwanamke yuko sawa na mwanaume. Kwa wanafunzi ambao wako kijijini au wasichana wenzangu ambao wako kijijini, mimi nitawashauri kwamba huu mradi ni mradi mzuri sana kwa wasichana, kwa sababu unainua kipato chetu cha kimaisha, na kwamba msichana hutakiwi kukata tamaa unapo yaani uko chini kielimu au kivipi, unatakiwa yaani ukishapata hiyo elimu unaweza kujiongeza kimaisha na unaweza kupanua akili yako zaidi.
Asante.
Kwenye haya mafunzo nimejifunza vitu vingi, kwa mfano kutengeneza Biogas, nimejua jinsi ya kuseti mambo mengi, nimeelewa namna ya kujenga. Kwa hiyo hata sasa hivi naweza nikajenga mwenyewe, na hata pia kuhusu mambo ya sola nimejifunza kuhusu kupanda juu ya paa, kugongea sola na kuweka nyaya vizuri, kila kitu yani naelewa vizuri sana. Hapana, changamoto ilikuwepo tu kipindi kile cha mwanzo kabla sijaelewa vizuri mambo kuhusu kutengeneza, ila baada ya kujua hakuna changamoto yoyote ambayo nilikutana nayo. Nimejiandaa vizuri sana kwa sababu ninajiamini na kitu ambacho nimekifanya ninakielewa. Kwa hiyo hata nikienda kule nikikutana na zile changamoto najua ni jinsi gani ya kuzitatua. Kwanza kabisa nikifika kule lazima nitapenda kuwashauri wasichana wenzangu ambao bado wako kule vijijini kwamba wasikate tamaa katika maisha, kwani hakuna mtu anayejua kesho yake. Kwa hiyo nitawashauri wapambane kwa sababu hakunaga mtu ambaye anayefanya kosa makusudi au labda kukaa kwake kijijini sio mwisho wa maisha yake. Maisha yanakuwa yanapanda na kushuka, kwa leo kwangu kesho kwake. Ningependa kuwashukuru sana kwa sababu wametupa fursa ambayo kiukweli yani si rahisi kutokea. Na pia ningependa kuwashauri kwamba hii system ambayo wanaifanya isiwe ni mwisho hapa, ila waendeleze ili wasichana waendelee kupata namna elimu ya kuweza kujikimu kimaisha. Ningependa kuwashauri wasichana wenzangu ambao tumekuwa tukiishi wote kama ndugu kwamba tunapoenda kuondoka mahali hapa, usiache kitu ambacho umefundishwa. Kile ulichofundishwa kichukue katika uzito, kwa sababu hicho hicho ambacho umefundishwa ndio kitakupa hatua moja ya maisha yako.
Nimefurahishwa sana na somo la biogas, kwani nilipokuja hapa kufundisha kujifunza, nimeelewa jinsi ya kufyatua matofali. Kwa hiyo sasa hivi nikirudi kule kijijini, nitaenda kufyatua matofali na nitaenda kujenga biogas kwa sababu nimepata elimu ya kwenda kuitumia. Mimi nina uwezo wa kufyatua matofali kwa sababu nimejifunza, nikaona si mwanaume tu anaweza kufyatua matofali, hata sisi wanawake tunaweza kufyatua na kujenga. Pia wasichana wenzangu tuliotoka pamoja kujifunza elimu ya kufyatua matofali, tukafanyie kazi elimu tuliopewa kama inavyotakiwa. Kwani ukirudi kijijini usiende kukaa, yaani nenda ukaifanyie kazi kama inavyotakiwa ili uweze kujiendeleza katika maisha yako. Jamii haitaniona tofauti kwa sababu leo nitaenda kuwa example, yaani mfano ya jamii ya mwanamke, kuwa mwanamke akiamua kufanya kitu na anaweza na ana uwezo wa kufanya.